Bwana Godfrey, tuambie kwenye sajili ambazo zimefanyika mpaka sasa kwa maana ya timu zote mbili, Simba unaona wamefanya sajili za namna gani?
Yeah.
Kwa sababu mpaka sasa hivi kila mtu anamsubiri mwenzie, wanaanza kutambulisha wale watoto wa nyumbani tunawafahamu, zile kubwa zile, kila mtu anamsubiri mwenzie, anza wewe mimi nije nimalize, anza wewe nije nimalize. Kwenye hizi sajili Yes, hizi sajili za hapa nyumbani Simba ameshatambulisha mbili, kijana na Chilambo, lakini pia Kevin Nashon.
Wanavizia.
Kwako ni sajili za namna gani ukitazama kwa uhitaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na hizi sajili ambazo wamezifanya kwenye dirisha hili kubwa la usajili ambazo wameanza nazo, maana tunajua bado zinaendelea nyingine.
Tuanze na Chilambo. Kwangu mimi amechelewa kuja Kariakoo muda mrefu sana kutokana na quality ya Nathaniel Chilambo, aina ya uchezaji wake ni fullback ambaye anaweza akatumika katika maeneo mengi kiufundi. Ni bonge moja ya fullback ambaye kwangu mimi nimemshuhudia Chilambo anaweza akacheza kama wingback vizuri sana. Ukiona flow ya Kapombe mwangalie pia Chilambo. Ni kama anapita mule mule 1 2 2 touch anafungua, ama kama unaonaga zile 1 2 2 touch ambazo huwa anafanya Yao Kouassi kusogea eneo la mbele, hasa akitoka kwenye mstari wa katikati ya uwanja, namna ambavyo huwa ana link up vizuri na kiungo wa ushambuliaji na kiungo amini winga na kiungo wa ushambuliaji, aidha namba 8 ama namba 10. Chilambo yuko vizuri kwenye kufanya overlapping na kufanya underlapping, lakini pia ni mzuri Chilambo kwenye kupiga cross sawa sawa na kuassist kwenye eneo la mwisho.
La mwisho, okay.
Kwa hiyo ni type ambayo Simba wamemkosa mrithi wa Kapombe kwa muda mrefu, ambaye anakuja sasa kwenda kufanyaje, kwenda kumpunguzia asilimia kubwa majukumu Shomari Kapombe, show me the way, si ndio?
Mrefu.
Ingawa pia kwa muda tuliona hizi mechi za mwishoni mwishoni coach Steven Barker aliopti pia kuanza kumtumia Duchu. Kwa nini? Kwa sababu aliona energy ya Shomari Kapombe tayari tanki limeshajaa. Kwa hiyo kuna muda unaona kabisa kuna sehemu Shomari Kapombe kuna matendo anahitaji kufanya kwenye akili, lakini mwili unafanyaje? Unakataa.
Unakataa.
Sasa nani ambaye atakupa walau tunazungumzia nusu ama robo tatu ya kile ambacho anacho Kapombe?
Kapombe.
Duchu ni fullback mzuri sana, lakini kwenye kutoa ile A ama B ya Kapombe mimi kwangu hajawahi kufika kwenye hiyo level. Kuna muda akitoa anatoa C, kuna siku nyingine anatoa mpaka F kabisa kwenye playing style yake. Lakini anakuja Nathaniel Chilambo ambaye anakupa assurance ya kukupa performance bora leo, kesho na kesho kutwa. Alikuwa hapati nafasi Azam FC. Sio kwa sababu alikuwa ni beki mbaya, sawa sawa, ila yule ambaye alikuwa naye kwenye namba yake alikuwa ni mchezaji wa aina gani? Mwaikenda, si ndio? Mwaikenda amekuwa na kiwango bora sana kwenye misimu mitatu mpaka minne. Kwa kocha yoyote anavyokuja akiangalia uti wa mgongo kapteni na kile kiwango ambacho alikuwa anakitoa Mwaikenda, huwezi kuacha kumtumia nani? Mwaikenda.
Mwaikenda.
Kwa hiyo Nathaniel Chilambo anatoka kule Azam FC ambako alikuwa bora, anakuja Simba ambako anaweza kuonyesha ushindani na kuweza kuichukua nafasi. Kwa nini? Kwa sababu ya namna ambavyo upande wa kulia wa Simba hauko sawa kwa muda zaidi, si ndio? Tunaona alivyoumia Kapombe, kuna muda Simba ilikuwa Duchu hakugarantii kukupa ile performance ambayo atakupa leo, atakupa kesho, atakupa kesho, kesho kutwa. Nathan Chilambo anakuja kuonyesha hiyo nafasi. Lakini pia Nathan Chilambo ni versatile player. Nilimuona akicheza kama beki namba 3. Kuna muda alikuwa anatumiwa kwenye eneo hilo, lakini pia Nathan Chilambo ana uwezo pia wa kucheza kama inverted midfield, kutoka eneo la pembeni kuingia katikati kuungana na viungo ili kutengeneza numerical advantage kwenye eneo la nini la kiungo na kutengeneza stability eneo la katikati. Anao huo uwezo. Uwezo wake na engine ile speed ya kupanda na kushuka pia inampa momentum kuwa na wastani mzuri wa kushambulia na kujilinda. Kwa hiyo kwangu mimi Simba nadiriki kusema kwamba wamepata mrithi sahihi wa Shomari Kapombe ambaye kwa muda mrefu walikuwa wanamtafuta mchezaji wa aina hiyo.
Okay.
Yes.
Sawa.
Kwa Nirudi kwa nani? Kwa Kevin Nashon.
Kevin Nashon.
Ama tuende
No, endelea kwa Kevin Nashon pia. Maana umemzungumza mchezaji mmoja wakati Simba ameshatambulisha wawili wa kimataifa wa kitaifa.
Jana, si ndio? Jana juzi.
Jana.
Jana Simba wametoka kumtambulisha kiungo Kevin Nashon. Kevin Nashon unajua ni pacha wa Yusuf Ali Kagoma. Unakumbuka ile Geita Gold ya moto kabisa ipo na mwalimu Selemani Matola. Kwenye kiungo yupo pale Kevin Nashon, kwenye kiungo yuko Yusufu Ali Kagoma. Energy yake aliyokuwa nayo ni kati ya wachezaji ambao na watemu kwenye eneo la kiungo ni wale viungo maball winner. Ana tanki kubwa sana, anaweza kutembea maeneo mengi sana ya nini ya kiwanja kuwini mipira, lakini pia aggressiveness yake pia huwa inaweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Ndo hapa mzee Kadega anasema kwake kupata kadi nyekundu ni jambo la nini?
La kawaida.
La kawaida. Unavyowaona kiuchezaji kwenye aggressiveness na Kagoma ni wachezaji ambao it's likely wanafanana. Utofauti wao uko sehemu moja. Yusuf Kagoma ni mzuri zaidi akicheza kama kiungo mkabaji akiwa analinda mabeki. Lakini Kevin Nashon ni mzuri zaidi kwenye kufanya zile safari ama tunazungumzia ni kiungo ambaye anaweza akacheza kwenye maboksi mawili. Kwenye boksi la ulinzi anaweza akacheza vizuri sana na kwenye boksi la nini la ushambuliaji. Anaweza akacheza kwenye namba 8 vizuri sana akiwa na partner na yeye Kagoma kwa sababu washakuwa partner kwenye kiungo, lakini anaweza akacheza na kiungo mwingine, lakini pia anaweza akacheza yeye mwenyewe binafsi kama kiungo mkabaji. Simba kwenye eneo la kiungo mkabaji pase walikuwa na Yusuf Ali Kagoma, walikuwa na Daudi Semfuko, walikuwa na Kamara Nabi, walikuwa na Alassane Kante. Nabi Kamara kwa namna ya uchezaji wake sidhani kama ilimpendeza Steven Barker kwenye style of play ya Nabi Kamara. Ndio maana ilikuwa rahisi zaidi kuonyeshwa mlango wa kutokea mapema. Alassane Kante alikuwa naye na kiwango cha ingia toka, ingia toka, kiasi ambacho leo anaweza akakupa performance nzuri sana, lakini mechi inayofuata, kwa mfano ile mechi ya Pamba Jiji, Arimanusla, unajua yeye ndo alikosti hata ile goli ambalo lilifungwa na Matthew Tegis. Alipresiwa, wakampora mpira, mwisho wa siku Matthew Tegis akafanyaje? Akafunga kwenye transition phase. Kwa hiyo bado hakupi guarantee, lakini ukimwangalia Nashon kwangu mimi ni bora pia, nimemchunguza akiwa na mpira. Ni mchezaji ambaye kiufundi ni press resistance, ana uwezo wa kuhimili pressure kutoka kwa nini? Kwa wapinzani. Lakini pia tanki lake la kusogea eneo la mbele na kuweza kulinki eneo la ushambuliaji ndio eneo ambalo pia mimi huwa napenda sana pia akicheza akiwa huru pia akiachiwa. Unajua mchezaji kama huyo wanasema usimpe limitation. Yaani kwamba wewe cheza hapa paka hapa. Sawa sawa. Ila muachie acheze yeye mwenyewe namna ambavyo anafanya rhythm yake ili game yake iwe bora. Kwa ukimwacha hivyo akicheza hivyo, manake tayari unamrudisha ama unampa uhuru wa yeye kuonyesha kiwango chake. Kwa Simba anaenda kuongeza depth ya kikosi hasa kwenye eneo la nini? La kiungo. Sawa sawa. Kwa ukiwa na Yusuf Kagoma, ukiwa na yeye Kevin Nashon, una bwana mdogo Daudi Semfuko, lakini pia nasikia kuna kiungo mwingine ambaye Simba wana jaribu kutengeneza mazingira ya kukamilisha dili lake. Tayari una wachezaji wanne ambao ama una wachezaji watano ambao muda wowote wakati wowote wanaweza wakakupa kitu kwenye kila mechi ama kwenye kila mchezo ambao utacheza. Tukumbuke pia Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa mujibu wa taarifa kutoka TFF, wametoa rumu ya kuongeza wachezaji kusajili wafike 40. Kwa nini? Kwa sababu msimu huu kutakuwa na msongamano wa mechi baada ya mechi. Kwa ukiwa na wachezaji wengi kwenye eneo inampa option kocha, lakini pia inatoa relief kwa kila mchezaji kupata nini? Kupata nafasi. Imagine mashindano yamesongamana, mechi zimesongamana. Itakuja, wameshatangaza kafu, inarudi, inakuja inaanza Septemba kama sikosei, ndio? Bado CRDB haijaja. Kwa hiyo kutakuwa na mashindano mengi ambayo pengine ukiwa na kikosi ambacho tunazungumzia mpeche mpeche ama wachezaji wachache, manake kuna sehemu utaweza kuishiwa nguvu katikati ya nini Ya safari. Kwa hiyo kwa Kelvin Nashon kwangu mimi ni usajili mzuri kwenye kuongeza depth ama kwenye kuongeza upana wa nini wa kikosi, kupata nafasi yeye. Sasa unajua ukishasajiliwa kusajiliwa ni jambo moja, ila kupata nafasi kwenye kikosi unaweza ukasema naenda kuongeza depth ya kikosi, kumbe anaenda kuchukua namba pale kulingana na namna juhudi na jitihada zake zinaweza kwenda kumshawishi kocha na pengine kupata nafasi. Kwangu mimi usajili mzuri sana kwa Simba kwa maingizo ambayo wameingiza haya mawili mpaka sasa.
Tuwatazame.